Bana, kupitia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz bana, leo ameshare video mbalimbali ikiwemo hiyo video ambayo umeitazama hapo ikimuonyesha Rayvanny akiwa anacheza nyimbo ya Nesa Nesa pamoja na mashabiki zake. Sasa wengi wameidefine hii kama vile mziki wa Rayvanny bila Diamond bana ni kwamba hauendi kabisa. Hauendi kwa sababu tunaona nyimbo nyingi ambazo Rayvanny anamshirikisha Diamond kwamba ndo nyimbo ambazo zinatembea. Lakini kwa zile nyimbo ambazo yeye mwenyewe anaziimba ni kwamba anatumia nguvu kubwa zaidi kuweza kutengeneza hit song. Lakini tunaona Nesa Nesa bana, this time around ngoma ilishatolewa kitambo, lakini baada tu ya kuja kutolewa video tunaona Diamond bana anaisupport kwa nguvu na hali na kivyo vyote vile, ili mradi ngoma hii iweze kutembea. Ngoma mpaka sasa hivi YouTube iko namba 1 ikiwa inafanya vizuri zaidi bana kwenye mtandao wa YouTube. Rayvanny pia ana vitu vingi zaidi vya kuweza kujifunza. Utakumbuka siku za hivi karibuni tu Rayvanny aliachana bana au alivunja mkataba na msanii wake, namzungumzia Mac Voice. So kwa sasa hivi Rayvanny kwenye lebo yake ya Next Level Music akiwa kama CEO na founder wa media ya founder wa lebo hiyo, ni kwamba mshikaji bana hana msanii yoyote sasa hivi ambaye anamsimamia. Lakini hii hapa inatoa picha au inaashiria kwamba mshikaji ni kama alikurupuka hivi kuanzisha lebo, kwa sababu kuna vitu vingi zaidi ambavyo anatakiwa ajifunze, lakini pia kuna vitu vingi zaidi ambavyo anatakiwa avifahamu bana katika media. Mpaka time hii tunavyozungumza Rayvanny kwa mwenyewe, lakini Diamond tunaona kikosi chake kikubwa na kikubwa zaidi cha WCB bana kipo, na this time around tutegemee pia ngoma, tutegemee pia wasanii mbalimbali ambao watatambulishwa pia WCB, kwa sababu kuna watu tayari walishaangusha mikataba, washasaini mikataba pale WCB tayari bana kwa ajili ya kuweza kufanya kazi. Lakini kwa upande wa Rayvanny, Rayvanny mwenyewe amesema kwamba bila Diamond hawezi, yani mziki wake ambao anauimba na Diamond bana ndo ngoma ambazo huwa zinatembea. Kwa mfano chukulia pia sasa hivi ya Nesa Nesa ambapo mpaka sasa hivi nafanya vizuri, lakini kuna ngoma yao ile moja ya Amaboko kama utakuwa unaikumbuka vizuri, miongoni mwa track ambazo zilifanya vizuri na zilienda, na mpaka sasa hivi hata mshikaji Rayvanny bana alipata show nyingi zaidi za nje kupitia ngoma ile, lakini kupitia ngoma zake mwenyewe ambazo anaziimba akiwa single zinakuwa ni ngumu sana. Utakumbuka akiwa WCB alipata pia collab na Malume kwenye ile nyimbo ambayo alifanyia remix, lakini mpaka time hii tunavyozungumza ni kwamba Rayvanny hajapata collab kubwa zaidi ya kimataifa ya msanii mkubwa kama alivyokuwa WCB. So kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajiona au ukaona kabisa kwamba Rayvanny kwa asilimia kubwa bana anamtegemea Diamond, na mpaka sasa hivi ni kama yupo kwenye mikono ya Diamond. Licha ya Rayvanny kufanya makubwa na kuchukua tuzo nyingi, lakini ni kwamba mshikaji bado anamtegemea Diamond. Ukija ukimtofautisha na mtu kama Alikiba au ukija ukimfananisha na mtu kama Harmonize ambao walikuwa nao pamoja, lakini this time tunaona Harmonize anajisimamia, japo ngoma za Harmonize sio kwamba ni hit kihivyo, lakini Rayvanny tunaona kwa sababu yuko karibu na Diamond, mafanikio ya mtu mzima Rayvanny kimataifa ni makubwa zaidi bana ukilinganisha na ya kwetu hapa taifa. Wewe unamuonaje Rayvanny akisema agombane na Diamond mpaka time hii? Unaona kuna ukubwa wote ambao atakuwa na ukubwa au atadorora? Niachie pia maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.